E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu, kuna hii hapa kwa Zuchu, kuna hii comment ya shabiki mmoja ambaye kajuta. Nikikwambia amejuta ni amejuta kweli kweli. Zuchu bwana ameposti picha zake tu safi, amependeza na nini. Ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni usiku wa kuamkia jana pale Element Club ambako Zuchu bwana alikuwepo pale. Sasa ameposti hizi picha na nini safi. Kuna huyu shabiki anajiita Hashim amekuja na kusema kwamba du, ila we Zuchu ni kabaya, ila we Zuchu ni kabaya jamani. Sasa replies hapo amemshambulia kweli kweli, timu Zuchu amemshambulia huyu Hashim. Kwa huyu hapa anasema kwamba kama wewe yani, huyu akaja akasema kama wewe ulivyo mbaya na ukoo wako wote mzima, tafuta pesa, punguza makasiriko, wivu tu unakusumbua, koma tena ukome, haswa kenge wewe. Kwenye peji yake unafuata nini sasa? Unawashwa nini wewe? Si uende kwa wazuri, kwa sababu kwamba my country people. Simkubaligi tu kuwa Zuchu, simkubaligi Zuchu, ila ubaya wake mimi waga sijawahi kuuona. Hivi ana ubaya gani huyu binti? Hebu niambieni waje. So huyu hapa anasema yeye haga amkubali Zuchu na wala sio shabiki yake, lakini anasema Zuchu anashangaga sana wale ambao wanasema eti ni mbaya. Nauliza ubaya wake uko wapi? Huyu akaja akasema kwamba jamani, mimi naweza nikakuita wewe ni mchawi. I can call you mchawi. Anasema kwamba ngedere wewe. Hiyo sura hapo ni ya kumsema kuwa eti mtu kwamba hiyo sura hapo ulionayo wewe ni ya kumsema mtu alokuzidi maisha. Huwezi hata ku afford kununua kiatu chake. Anasema kwamba meno yako hayo ya kwamba maneno yako hayo ya kurudie wewe na kizazi chako chote. Huyu akaja akasema kwamba na followers wako 700 unatia aibu mjinga wewe. Kwa sababu kwamba ndio maana hata CCM inahofia kuachia nchi akili za watu wa Chadema ndo kama nyie. Huyu akaja akasema kwamba mjinga wewe, tafuta pesa wewe kaka, uache kuwa na wivu. Huyu akasema kwamba utakuwa umesha left group wewe, mtoto wa kiume du, washakuvunja. Kwa sababu kwamba mbona wewe unakibamia na hatusemi, punguza chuki. Mjinga wewe. Huyu akasema kwamba wewe utakuwa unawashwa wewe. So wamemshambulia kweli kweli hapa.